Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Gani mtazamaji wa Moz Public TV na mwanafamilia wa Moz Public TV popote unapotufuatilia, sisi tuko fresh, tunamshukuru Mungu kwamba mambo yanaendelea kukaa poa kabisa, lakini kwa wenzetu ambao wako DRC hali haiko shwari. Leo kuna mada ambayo niliona kidogo tu discuss kwa kuhusiana na lile swala ambalo limetokea nchini Burundi, na ninadhani watu wote mmeliona, na nini ambacho kinaendelea kule mmekiona. Kuna wavulana vijana kuanzia miaka 18 kwenda juu wamekamatwa Burundi, na hiyo hatujajua ni serikali ya Burundi ndio imelazimisha iwe hivyo ama ni serikali ya Kongo imeamuru serikali ya Burundi kuwasaidia huo mchakato wa kuwatafuta vijana wote wa Kikongo ambao wako Burundi. Ungana nasi, mimi naitwa Mtu na Nusu, niko na Dani. Tunataka tujue, je, kukamatwa aidha kupelekwa wale vijana kinguvu jeshini ni sahihi au ni wanawakosea wale vijana? Vipi Adani?
Safi kabisa.
Mambo yako bomba eh?
Nashukuru Mungu.
Tuko na Boazi kwenye kamera. Hili swala umelionaje hili swala?
Yani mimi naweza nikasema ukisikia unyanyasaji sasa ndo huo.
Okay.
Kwa sababu kwenye maisha kila mtu ana ndoto zake. Sio kila mtu ambaye ana plan mimi nikikua nitaenda kupigana vita.
Okay.
Na wengine wapo, bwana mimi nikikua labda mtakuwa mkulima.
Ndio.
Na wengine mimi nikikua bwana mtakuwa navua.
Ndio.
Wengine labda akawa mimi nitamfuata nyayo za mtu na nusu, nitakuwa zangu mtangazaji. Kwa watu tunakuwa tunashikilia hizo sekta zote ili ikifika wakati wa kusaidiana kusiwepo na wakati mgumu wa kusaidiana. So mtu ambaye ana ndoto labda ya kuwa mtangazaji au labda mvuvi, wewe unakuja kumchukua umpeleke jeshini.
Ndio.
Hilo ni swala unamnyanyasa kwa sababu unamnyima uhuru wa kisaikolojia.
Okay. Yes.
Saikolojia yake inamwambia au akili zake zinamwambia ukiwa mvuvi utaperform vizuri, unanipeleka vitani, mimi kule vitani nafanyeje?
Okay.
Kama sio kuniangamiza basi kuna jambo lingine ambalo litatokea kule. Kwa swala la hilo vijana kushikwa kwa nguvu ni swala ambalo haliko sawa kabisa. Haliko sawa haswa.
Anyway, sawa. Unajua kuna kitu ambacho nimekuwa nikisikia tokea niko mdogo mpaka saa hizi tumeanza kujielewa elewa, tuna miaka ambayo imeendelea endelea kidogo.
Yeah.
Nilikuwa nasikiaga watu walikuwa wanaongea kwamba mtu anapo nchi inapopatwa na shida kwamba kuna matatizo ya kisiasa na nini, aidha kama kuna vita kama hivyo, alafu wanajeshi wamekosa nguvu, wamepungua nchini.
Yeah.
Kinachofanyika, mtu yoyote, haijalishi ni mwanafunzi, haijalishi ni ana kipaji, ana nini, yani ana kitu gani, ana kitu gani anafanya kwa muda huo, unatakiwa uache masuala yote unayofanya, ukafanyeje, ukaitetee nchi yako, ukaipiganie nchi yako, ukapiganie uhuru wa nchi yako.
Ana kitu gani anakifanya? Okay. Yeah. Ukaitetee nchi. Okay.
Hicho ni kitu ambacho mimi nilikuwa nikikisikia na hadi leo kwenye masikio bado kinasikika, yani bado kipo naendelea ukisikia.
Unasikia, yani unaendelea kusikia. Yeah.
Nimeongea hivi kwa nini pale uliposema unyanyasaji?
Yeah.
Mimi sijaona unyanyasaji kwa upande mmoja sijaona unyanyasaji, lakini kwa upande mwingine unyanyasaji upo. Kwa nini?
Yeah.
Yaani kule kumchukua mtu bila idhini yake inakuwa ni unamforce mtu kufanya kitu ambacho hapendi.
Yeah, okay. Yeah.
Huo ni unyanyasaji huo.
Unyanyasaji kweli, yeah.
Unamnyanyasa. Yaani unakuwa unamnyima haki, unataka kufanyaje? Yaani sijui tuitengeneze vipi, lakini unamforce
Yaani unamtumia mtu tu yani.
unamforce.
Yeah.
Hivyo ndio kitu ambacho mimi naona, lakini sijaona kama kuna unyanyasaji kwa sababu ile ni nchi ya Wakongomani, sawa, ni nchi yetu sisi wote.
Okay. Yeah.
So hata kama sisi watangazaji linapotokea swala kwamba bwana tunapigania kwa sababu ya nchi yetu, sisi watangazaji kwamba ni tunatokea Rwanda, tunatokea Burundi, wapi, hapana.
Okay.
Sisi ni Wakongomani, si ndio?
Okay.
Na kama ni Wakongomani, linapotokea swala la kutetea nchi kwanza, ku prevent, kukingia kifua nchi, we have to do, kwa sababu ile ndo nchi yetu. Hicho ndo kitu ambacho mimi nafikiria, lakini makosa ni yale. Mimi nilikuwa nadhani labda wangefanya hiari, yani mtu ajiamulie mwenyewe kwamba bwana, hapa tunachofanya ni
Okay. Yeah. Tunasajili wana yeah,
tunasajili vijana ambao wako tayari kwenda kufanyeje, kwenda kuipambania, kuipigania nchi yao.
kuenda kupambania nchi. Okay.
Mimi nadhani ingekuwa ni njia nzuri ambayo ingeleta picha nzuri.
Yeah.
Lakini pia kitu kimoja ambacho najaribu kujiuliza, je, serikali ya Burundi wamepewa amri kutoka serikali ya Kongo ama vipi?
Okay. Mi naongea na vijana ambao wapo Burundi wengi.
Okay.
Kwanza hili swala ni swala ambalo la wiki iliyopita. Nafikiri president wa Burundi ndo ambaye alitangaza kwamba vijana wote ambao wapo Burundi wanatakiwa warudishwe Kongo kwa ajili ya kupambania nchi, na wakaanza kulifanyia kazi.
Okay.
Ni kwamba sasa hivi ukishikwa Burundi ukiwa na vitambulisho vyote ambavyo ni kamili, unakwenda unajitahidi, unakutana na embassy ya Kongo. Kwa embassy ndio inakutoa kwenye shida. Watu wanaokuleta wewe kuingia kwenye shida, yani watu wanaoshika watu ni serikali ya Burundi, lakini ambao wanakufanya sasa wewe huru ni embassy ya Kongo.
Okay. Okay.
Kwa nini? Serikali ya Burundi wanajeshi wao wengi wapo Kongo.
Okay.
Wapo Kongo, na wale wameona wanaendelea kufa wanajeshi wao, lakini pia kuna wakongomani ambao wapo Burundi ambao hawana kitu wanachokifanya. Kuna watu wanaenjoy, na mkongomani kwenye kitu kuenjoy, rafiki yangu asikwambie mtu.
Okay. Yes, of course.
Au ina maana ni mtu ambaye anaweza akawa na hela yake yeye akatumia tu kuenjoy. So vile vitu vinakuwa kama sometimes vinawaumiza. Mimi nipiganie nchi ya wenzangu alafu wenyewe wanaenjoy. Hata ingekuwa ni wewe mtu na nusu lazima ungeumia. So wakaamua wafanye mchakato huo, lakini katika kufanya huo mchakato wameufanya tu kimakosa, kwa sababu hakuna makubaliano kati ya serikali mbili.
Okay.
Ingawa wanaenda wanapeleka kule ni msaada kwa wanajeshi, lakini pia kuna ile hali ya kuto kuwepo yale makubaliano. Lakini pia wanaopelekwa sasa, imagine hivi ndio nchi ipo kwenye hatari.
Okay. Yes.
Kongo sasa hivi ndio ipo kwenye hatari kubwa.
Ndio.
Hakuna yani hawezi kapelekwa kule kwenye mafunzo ya jeshi wakachukua zaidi ya mwezi, kwa sababu nchi inahitaji wanajeshi.
Ndio.
Sasa wanapokuwa wanachukua chini ya mwezi, ndio utakuta kama hatari sasa hivi Bukavu. Vijana wamepewa, wameokotwa tu, wamepewa masilaha, lakini matokeo yake wanapora ovyo. Wanapora ovyo. Kwa vile vitu haitosaidia kwamba kutetea nchi, lakini inaweza kwa namna moja au namna fulani kupoteza vijana wengi, lakini pia wale vijana yani I mean, vijana wengi watakufa, lakini pia kesi za kurudisha wengine nyuma, kwa sababu si nina silaha, najua Fajo na milioni 5 kwa mfano, nikikuingilia na hiyo silaha yangu wewe na kufanyia chochote ili nichukue hiyo hela.
Okay. Yes.
Kwa hiyo hiyo mbinu ambayo ametumia, bora angechukua watu kwa hiari, kwa sababu mtu unapoenda kwa hiari unajua mimi naenda najitolea kwa ajili ya nchi yangu.
Okay.
Lakini wewe umechukuliwa, umepelekwa, unaweza kaona kumbe kuna advantage huku, ukawa unafurahia, sio kwa kutetelea, lakini unaangalia sasa advantage ambazo utazipata katika hiyo njia.
Yeah, yes.
Hapo ndo kuna ubaya mkubwa sana.
Sawa, narudi nyuma kidogo kwenye kauli ambayo ulisema kwamba serikali ya Burundi labda walichoona wenyewe ni nanili, yani wanajeshi wao wanaenda kule alafu wanapatwa na madhara, wengine wanafariki, wanafia vitani, vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Je, swali langu ni moja kwa serikali ya Burundi.
Okay.
Kwani kulikuwa na ulazima wa kuforce, kulikuwa na ulazima wa walilazimishwa, nataka kumaanisha walilazimishwa kupeleka wanajeshi Kongo, au kwenye utaratibu, yani kwenye sheria na kanuni za nani naongelea SADC.
Za SADC ya
Kwa SADC ipo na Burundi haipo nani, ipo kwenye nani, kwenye umoja wa Afrika Mashariki ipo.
wa West Africa ipo. Yeah.
Kwani wote ndo wanapeleka wanajeshi kule?
Sio kwamba ni yote. Sasa kitu kimoja ambacho kipo mtu na nusu, swala ni kwamba unaona hili swala litakapomaliza kuigusa mashariki mwa Kongo ya likimaliza litavuka Burundi, na kipindi litakapovuka Burundi ya kwa hiyo itakuwa ni kama ni hasara imetangazwa.
Ndio. Ndio. Okay.
So kabla halijavuka, na ukichanganya na swala la umoja wa East Africa, kwa hiyo Burundi iliamua iweke jeshi ili ikaze Yani kama wawazuie upande wa Kongo wasiweze kupenya kuingia wapi?
Okay.
Burundi. Hiyo ndio kitu ambacho Burundi imejifunza, lakini sasa haijavuka Burundi, lakini inawezekana labda shatuma idadi kubwa na idadi kubwa pia imepotelea wapi? Kongo.
Okay.
Labda ndio kitu ambacho kinawapa sasa uchungu. Lakini of course nakuhakikishia hii vita kama itaendelea, Burundi inafika, itaguswa kabisa, kwa sababu si kuna ile wanaita nini hawa Watusi wanaita ni Empire Ima, hiyo ambayo ina target Tanzania, Burundi, Uganda na Kongo huko mashariki ambako wamewasha sasa hivi.
Itaguswa. Okay.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ikagusa hizo nchi, lakini wakianzia wapi? Huko mashariki mwa Kongo na kuendelea kwengine ambako wenyewe wataweza. So katika swala la kuzuia ndo Burundi inakuwa inafanya kuagiza misaada ya wanajeshi.
Okay.
Yeah.
Kwao ni sahihi sasa kwa maana hiyo Burundi wako sahihi kufanya kile kitu ambacho wameamua kukifanya wenyewe. Kwa sababu sasa kama wamefanya hivyo means that ni kwa maslahi yao. Ina maana wameona kwamba hapa kinachokuja kufuata sasa tunaweza tukawatoa wanajeshi wetu wote, alafu mwisho wa siku tukakosa namna ya kujiprevent wenyewe baada ya kuwa tumepoteza nguvu kubwa.
Okay. Yeah. Oh, kwenye usahihi hilo swala alipo.
Okay.
Unajua mtu na nusu tuliweke hili swala sawa.
Well.
Kila nchi ambayo imeendelea, kila nchi ambayo imeendelea inakuwa na jeshi ambalo linakuwa limejipanga kwa ajili ya kitu chochote.
Okay.
Inapokuja swala la kuanza kushikilia mtu kwa nguvu aende vitani, ni masuala ya nchi ambazo hazijaendelea.
Okay.
Kwa sababu manchi ambayo yameendelea kwa wanapigana vita, ya watu wanaoingia vitani ni wale watu wenye hiari. Kwa sababu swala la kutetelea nchi ni moyo.
Okay.
Ujui unaweza ukamshika leo, ujui ana moyo gani, labda yeye ndo anakuja kuuza sasa nchi. Kwa hiyo hizi nchi ambazo hazijaendelea sana zinakuwa zinatumia hizo mbinu kuchukua watu kwa lazima, nyinyi mnaingia nani jeshini kwa lazima.
Okay.
Lakini nchi ambayo inaendelea inatambua kabisa na misingi yake, protocol nzuri za kutembelea, haiwezi kachukua mtu akaingia jeshi kwa lazima. Ndo sababu ukiangalia ukanda wa Afrika, East Africa, hayo maswala yapo kwa sababu nchi zetu nyingi, nchi nyingi za East Africa ndo bado zipo huko kwenye hayo mambo ya hivyo.
Okay.
Yeah.
Bwana sawa. Kwa sasa tuna confirm kitu gani? Ni kwamba tukubaliane na hali ama kuna namna kama ulivyosema embassy tayari wameanza kufanya mambo yao.
Yeah.
Tayari wanataka kulitetea hili swala. Ina maana hili swala pia hata serikali ya Kongo hawajavutiwa nalo sana.
Hawajavutiwa na sidhani kama mpaka leo yeah.
Hawajavutiwa nalo sana. Sasa sawa. Kitu ambacho mimi najaribu kujiuliza, kama serikali ya Kongo hawajakubaliana na hili swala, wale wanawapeleka wapi? Wale wanaowakamata kinguvu wanawapeleka wapi?
Yeah. Kwanza nitaanza kwanza na Kongo kwenyewe. Kongo kuna vijana wengi sana.
Okay.
Yaani ukianza Goma, twende Bukavu, tushuke Uvira, bado kuna vijana wengi sana.
Naam.
Yaani ukichukua vijana wa hapo hapo nilipopataja, tuseme gawanya kwa percent na vijana ambao wapo Bujumbura.
Ndio.
Vijana ambao wapo Bujumbura ni wadogo sana.
Okay.
Kwa hiyo kama ingekuwa ni mchakato ambao Kongo ina support kufanya hivyo, ingeanzia Kongo,
Isingeanza nchi jirani au kwa Wakongo.
isingeanza nchi jirani.
Let's say kama wengine wako Tanzania, wengine wako Kenya, wengine wako Malawi.
Kwa Kongo ambao hivi ni kwa mfano mtu akwambia Wakongo wote ambao wapo Marekani mshuke mje mpigane vita, au washikwe kwa lazima kule waje wajiunge na jeshi.
Wapigane. Impossible.
Unaona ni vitu ambavyo vipo very very impossible. Kwa hiyo wanaanza kutumia yule ambaye yuko pale. Swala hapo kwenye swala la serikali ya Kongo kwamba haipo huko, lakini inazidi kutoa wito kwa wale watu ambao wana haja ya kutumikia nini nchi.
Okay.
Kutokuwa sahihi kwa hili jambo ni swala la kushika hilo kwanza, kuwashika kwa lazima ni kutokuwa kwao sahihi, kwa sababu huwezi jua, mimi labda naweza nikatoka hapa nikaenda Burundi, naenda labda kuna mission nyingi kule za kufanya, au naenda kurangua labda vitu, alafu nikafika kule nimeenda kurangua, nimeshikwa, nimepelekwa huko jeshini.
Ndio.
Huko jeshini kuna madhara mengi, aidha nikafa, aidha nikatoka mzima nikawa mlemavu.
Ndio.
Kwa hiyo huko ni kutokuwa sahihi, kwa sababu asilimia kubwa ya wale watu walioshikwa wanakatishwa ndoto zao.
Okay. Yeah.
Lakini pia ukiangalia vizuri huenda kuna wengine ambao wamekimbia hiyo vita ambako wanarudishwa. So mtu kama na yule ni kama vile unaenda kumtoa kafara.
Kuna sauti moja nilikuwa naisikia ya baba mmoja alikuwa anasema hapa ndo tunakamatwa, tunapelekwa, tulishapewa mabunduki na nini. Nimesikia anaongea Kiswahili kama hicho, amepewa mabunduki na pressure yake ni kwamba naisikia pressure, nasikia tension ina isha shuka hadi kumwisho, haelewi yani.
Yeah. Pressure inapanda. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa kitu ambacho kipo sisi ni sisi tunaongea, lakini hatuwezi kuforce kwamba sasa inatakiwa kuwa hivi hivi hivi, ijapokuwa kile kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ni kwa hiari.
Yeah. Yeah.
Sio must kwamba ya lazima twende, hapana. Kwa upande wangu na akili yangu niliyopewa na Mwenyezi Mungu kwamba inatakiwa kuwa kwa hiari, na ninajua mtu ambaye anaipenda nchi yake, inapotokea swala la hiari kupambania nchi yako, waweza kupigania nchi yako, you must go, you must be ready, kwa sababu ile pale ndio nchi yako.
Oh. Yeah. Yeah. Mm.
Ukiacha iharibika, na maana utakuwa ni mtu wa kutangatanga sasa, kwenda huku mara umeenda huku mara umeenda huku mara unafanya nini, kitu ambacho sio.
Yeah.
Na unajua kabisa siku zote wanakuambia mgeni sio mwananchi halisi.
Sio mwananchi halisi ya.
Kwa kitu ambacho kipo ni hicho kwamba tunangoja tuone watafanya nini ubalozi, tunangoja tuone wataongea nini serikali ya Kongo na
Lakini pia mi niongezee tu kwa wale ambao wanatufuatilia pa Moz Public, uende ukakutana na video hii. Tusaidie, sisi hatuna nguvu za kuwasaidia kiela kinini, lakini labda tunaweza tukahusika kwenye kuwaombea ndugu zetu ambao wanakutanana na janga kama hilo. Lakini pia kwa wewe ambao uko Burundi, ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu, baba yangu, niombe uwe makini sana, kwa sababu ili swala ndo jinsi lilivyo. Na Warundi kidogo wanakuwa ni watu ambao wapo serious katika ya mambo kuliko hizi nchi zingine ambazo zinazunguka. Kwa hiyo niombe tuwe makini sana. Hakikisha visa yako ipo on time, lakini pia hakikisha unatembea na vitambulisho. Lakini pia ukiona wewe huwezi kukaa hapo kwenye hizo situation, basi tafuta sehemu ya kujichimbia uweze kuepukana na hizi hali. Huo ni ushauri wangu kwako wewe ambao upo Burundi kwa ajili ya kuwa salama zaidi. Yeah.
Okay, lakini pia mtazamaji unayetazama kutokea sehemu yoyote, kama upo Kongo, kama upo Marekani, Australia, Sweden, tunaomba share kwa watu ili taarifa na haya maneno ambayo tunaongea inawezekana wewe utaona sio muhimu maneno ameongea labda hivyo, yani ni marahisi, lakini mpe mwingine asikie. Inawezekana kwake yeye yakawa ni maneno yana faida upande wake.
Yana faida.
Kwa hiyo pia usiache kusubscribe, like na vitu kama hivyo. Hii ni Moz Public TV. Nilikuwa na Dani, mimi naitwa Mtu na Nusu. Tunapatikana Kongo, Bukavu. Bye bye.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.